Balozi wa Ireland nchini Nicola Brennan ametembelea kituo jumuishi cha masuala ya familia kilichopo wilayani Temeke jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali ya kifamilia kuhusu ndoa, mirathi na watoto. Akizungumza baada ya ziara hiyo, Balozi Brennan ameeleza kufurahishwa na jinsi kituo hicho kinavyohudumia wananchi kwa ufanisi mkubwa, huku akiahidi kuwa Ireland itaendelea kuwawezesha mafunzo kwa majaji na mahakimu katika maeneo mbalimbali ya nchi kupitia taasisi ya Irish Rule of Law kwa kushirikiana na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Ameongeza kuwa kupitia ubalozi wa Ireland nchini Tanzania wanafanya kazi na wadau mbalimbali wa mahakama kutoa ushauri wa kisheria bila gharama yoyote.
I'm incredibly impressed by the One Stop Centre. It is providing justice to many, many people across the board in Dar es Salaam in particular. The level and quality of the services that are being provided are incredibly high, and I'm very, very impressed by the work here. My embassy, through the Irish Rule of Law International, an organisation that works in the justice sector, has also worked with the judges here in Tanzania to build their capacity in many different areas. And a number of magistrates have travelled and judges have travelled to Ireland, and a number of Irish judges have travelled here. And part of the work is very much to build a system of a victim or survivor centered approach to justice.
Naye jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Mwanambaraka Mnyukwa amesema ukuaji wa teknolojia katika usajili wa mashauri umechangia kuongezeka kwa idadi ya mashauri yanayofunguliwa katika kituo hicho, ambapo takriban mashauri 700 hupokelewa kila mwezi. Aidha, amemshukuru balozi huyo kwa kutembelea kituo hicho na kumwahidi ushirikiano katika masuala mbalimbali yanayolenga kutatua changamoto za wananchi wanaohudumiwa kituoni hapo.
Ambapo mmesikia balozi wana taasisi yao ambayo inaitwa Irish Rule of Law International, ambao wana mashirikiano na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, ambacho ni ndio chuo mahsusi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa waheshimiwa mahakimu na majaji wa ngazi zote kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo chuo cha mahakama pamoja na Irish Rule of Law wana partnership au wana collaboration, na moja ya nyanja ambayo wanafanya ni kutoa mafunzo katika maeneo ambayo yanahusu kesi za familia na ukatili wa jinsia. Na so far wa Tanzania majaji wengi pamoja na mahakimu wamefaidika kupitia mafunzo ambayo yanaendeshwa na chuo cha uongozi wa mahakama.